Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hakuwezi kufanikiwa kwa namna yoyote taifa lolote tukafanikiwa bila vijana. Haipo, kwa sababu the youth are the vanguard of change. Na ndiyo maana ukienda kwenye taasisi nyingi, waheshimiwa viongozi mlio meza kuu, mtakubaliana na mimi na hata vijana wenzangu kwamba maeneo mengi vijana huogopwa sana. Na mara nyingi watu wanafahamu kwa msemo wa Kiswahili, kutaka kumuua mbwa mpe jina baya. Tuliita mbwa koko. Manake kijana ni umri ambao unashambuliwa sana. Na kwa nini unashambuliwa? Kwa sababu wewe uko kwenye wakati wa kuweza kutengeneza fikra. Kwa kutakuwa na fikra chanya, lakini pia zipo fikra hasi. Mara nyingi tunajitahidi kuwaongoza vijana kuelekea katika vile fikra ambazo ni chanya. Sasa katika fikra chanya hizo ni zinatengeneza uadui kwa makundi mengine, kwa sababu wanaona mtawa overtake na kuchukua nafasi zao. Mkikumbuka katika harakati zote duniani, iwe kwenye Korani au Biblia, nafasi ya kijana imekuwa kubwa sana, na hata katika ukombozi wa mataifa mengi barani Afrika, lakini pia hata Ulaya. Ukizungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye tumefanya commemoration yake ya miaka 20 tangu kupotea, since the demise of the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utakumbuka kwamba alianza kazi yake akiwa na miaka 20 na kitu. Na hata kabla ya hapo kwenye miaka 10 na kitu alikuwa ni ana sura na sifa zote za uongozi kwenye maeneo aliyopita. Yesu Kristo vile vile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alianza akiwa kijana. Sasa ni wakati gani ambapo kijana unashindwa kuona role yake? Lakini leo sura ukiangalia katika upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa serikali, unaona ni reflection ya vijana. Vijana Mheshimiwa Rais amewapa nafasi kubwa, hivyo hatuna budi kuitumia vizuri, hasa wale ambao tumepewa mamlaka mbalimbali. Na hata nyinyi kwenye nafasi hii ya kuwawakilisha vijana wengi mamilioni walio nje ya hapa, ni vizuri tukatambua kwamba tumebeba dhamana kubwa. Hatupaswi kuvimba vichwa wala kujitutumua na kujiona sisi ni bora kuliko wengine. Hapana, hii ni kwa neema tu tumepewa nafasi hizi kuweza kuwakilisha wengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kuwakaribisha Dodoma, karibuni, na bahati nzuri umefika sehemu sahihi na salama kabisa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi ambayo mnaweza kujadili ni hiyo, ni pamoja na jitihada ambayo imetokana na URIG ambayo ni Youth Leadership Forum, ambayo kimsingi inazaa bunge sasa la vijana, na bunge hili baadaye litaunganisha nchi zote za Afrika Mashariki. Na katika nchi hizi mtakuwa na mkutano wa kukusanya maoni ya vijana, ambayo kimsingi maoni haya ya vijana mtayachakata na kuyajadili kwa pamoja, na kisha baada ya hapo yataenda kwenye URIG ili yaweze kufikia baada ya hapo kuchakatwa vizuri, na kupitia units ambazo zitatengenezwa baadaye au caucus, mtajadili na maazimio yake mtayafikisha katika East African Youth Parliament ambayo hivi sasa mmeanza kuconvene. Nimeambiwa inafanyika hapa Dodoma, lakini baadaye inafanyika Dar es Salaam na Arusha vile vile, na imani katika upande wa Zanzibar ambao tayari wana baraza la vijana kama ilivyokwisha kusema, na sisi Tanzania kwa upande wetu Tanzania bara tunapaswa kuwa na baraza hilo la vijana. Kama ilivyosemwa awali, kweli sheria zimeshatungwa ya kuanzisha mchakato wa kuwa na baraza la vijana, lakini hata hivyo tumekuwa na taasisi nyingi zinazohusiana na maslahi ya vijana. Niwaombe na ni rai yangu kwenu kwamba bunge hili ambalo mmeanzisha au movement hii mlioianzisha ikazae matunda. Tusiwe kama taasisi nyingine zote ambazo zimeanzishwa za vijana na hazijawahi kuleta matokeo chanya kwa vijana. Nyinyi mkawe wa tofauti, sababu kwa kufanya hivyo itatusaidia sana sisi kama taifa. Na tukumbuke kwamba kwa kila mmoja wenu sio tu kwamba mtatoa mchango chanya kwa taifa, lakini sehemu kubwa itakuwa hata nyinyi wenyewe mnajikuza katika karisma ya uongozi, mtajikuza katika kupata exposure, mtafahamiana na watu wengi, mtakuwa na channel nyingi ya kukutana na viongozi mbalimbali, lakini zaidi ya hapo itawaunganisha vijana, kwa sababu nimeambiwa platform hii ukiacha ile ya mashirikisho ya vyuo vikuu ambayo kipindi fulani tulikuwa tukisimamia ya shirikisho la bunge la vyuo vikuu la Umoja wa Afrika Mashariki, hili sasa ni ile platform kwa kweli you are providing what is missing, kwa sababu kulikuwa wakati wa vyuo vikuu tunajadili kama vijana na tuna bunge, lakini baada ya kugraduate ambapo ndiko kuna changamoto nyingi kuliko walio vyuo vikuu.
Nyinyi mmeamua kuzikabili changamoto hizo, hivyo nawapongeza sana, hongereni sana, kwa sababu mnaenda kujadili sasa maisha ya watu baada ya vyuo vikuu. Kuna changamoto za ajira, kuna changamoto za uchumi, kuna changamoto za makazi, kuna changamoto nyingi za maeneo mbalimbali, iwe ya dini na ya kikabila na mazingira kama hayo kwa ujumla. Lakini pia vita ambazo Baba wa Taifa aliziacha, ujinga, umaskini na maradhi. Nyinyi manake mmeamua mbali na vyuo vikuu kuwa na umoja kama huu ambao katika platform ya vyuo vikuu kupitia TAHLISO na taasisi nyingine katika kila nchi wamekuwa na mabunge, lakini nyinyi mmeona kwamba hapana, lazima sasa tutengeneze platform ambayo inajadili kuhusiana na maisha ya watu ambao wako mtaani, watu wa kawaida, wajasiriamali, lakini pia walemavu na vijana kwa ujumla. Tupaze sauti kwa pamoja ili tuweze tukaangalie zile sera zinazokuwepo, zinazotolewa na serikali zetu, ni jinsi gani zinavyoweza kureflect mahitaji na matamanio ya vijana. Kama ni mipango ya serikali inayopangwa, ni namna gani inaweza ikapangwa na ikaingiza matamanio na mahitaji ya vijana. Kama ni utekelezaji wa majukumu mbalimbali, namna gani vijana wanaweza wakapewa fursa za kufanya kazi hizo katika utekelezaji wa majukumu. Na swala hili la jenda ndipo hapo linaingia, kwa maana ya jinsi, kwa maana ya tofauti za kimaumbile za kibiolojia zilizopo kati ya jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Lakini tunapozungumzia jinsia ni mgawanyo wa majukumu kati ya jinsi ya kike na ya kiume. Haya ndiyo yote ambayo kwa kweli mtayachakata. Na mimi niwaambie na kuwatia moyo, mimi ninayesimama hapa mbele ni kijana mwenzenu. Haikutokea bahati mbaya, lakini ni kwa mpango wa Mungu aliamua pengine tuhudumu nafasi hizi. Na wewe hapo ulipo sio mdogo. Nafasi yako ulionayo hiyo ni kubwa kuliko hata ya kwangu, kwa sababu kinachokufanya kuwa mkubwa ni mawazo na uwezo wa kufikiria kwa mawazo chanya. Kwa hiyo kiongozi sio lazima awe na nafasi. Kiongozi ni mtu yule ambaye anaweza akatoa wazo lake na likaleta solution katika matatizo ya jamii. Kwa hiyo anything about leadership in whatever way you might define it, lakini at the end it should be leadership is all about solving people's problems. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kama mawazo yenu yatakuwa yanaenda kulenga kutatua matatizo ya vijana, matatizo ya jamii yetu, wewe tayari ni kiongozi. Na tunafahamu kwenye familia zetu na kwenye maeneo mengine, hata pale ambapo unaweza kukuta hata kwenye vyuo vikuu na maeneo mengine, kila taasisi, wazo la mtu fulani linaweza likawa bora, lakini asiwe kiongozi. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawepo kijana na kikao cha familia kikakaa, wakasema tujadili kuhusu jambo fulani, wakasema hapana, tumsubiri fulani, kwa sababu wanaona kuna there is leadership in you. Kwa hiyo niwaombe sana katika platform hii, Mheshimiwa Spika na viongozi wote ambao mko meza kuu, tuendelee kutiana moyo, lakini pia kushirikiana sana katika kuweka action plan, na tuweze kuweka muda wote malengo ambayo tunajiwekea baada ya majadiliano na mchakato huu, tuende kuwafanya ile monitoring and evaluation, kuwe na kipindi cha kumonitor yale ambayo tumekubaliana na kuevaluate kwamba haya tuliyokubaliana kwa kipindi hiki yapi yametekelezwa kwa kiwango gani, tumefeli wapi. Na muda mwingi tuendelee kuziingiza ndani taasisi binafsi, asasi za kiraia na vyombo vyote vya serikali fiki na kuweza kuwaunganisha ili muweze kuwa na mawazo ya pamoja. Kwa upande wa serikali sisi tunawaunga mkono, na waunga mkono kwa asilimia zote 100. Kama mnavyofahamu, Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameunga mkono sana jitihada za vijana, mbali na kuwapa nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia amekuwa sehemu ya kuwanyanyua vijana kwa kuagiza kila halmashauri katika mapato yake zihakikishe 4% inaenda kwa vijana, lakini pia hakuacha kina mama 4% na 2% kwa wenye ulemavu. 4% ya pato la halmashauri kwa jiji kama la Dodoma, sisi tumetoa zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya vijana ambao wanafanya kazi za ujasiriamali. Sasa tunawakopesha, lakini tulichokuja kugundua na baadaye pengine tukashauri serikali ni pale ambapo fedha hizi unapokopesha, na ndio maana watu wa BBC Benki wako hapa na ya vile vile Youth League ambavyo mmeamua kujadili kuhusiana na masuala ya opportunities lakini pia na challenges mnavyoenda kuzijadili, kwamba Unawakopesha fedha vijana labda sei milioni 10, na sio kukopeshwa kwa kweli, ni kama wanapewa tu kwa sababu ni kuazimwa. Kukopeshwa kuna riba. Unampa milioni 10 ili baada ya mwaka mzima arudishe milioni 10. Lakini imekuwa story tofauti. Fedha zile zimekuwa changamoto kurudi, na wakati mwingine wamekuwa wakiorganize wakati wa kwenda kukopa, na baada ya hapo wanatoweka, huwezi kuwaona tena. Sasa hii ni changamoto wakati mwingine tunaweza kuifikiria, badala ya vijana watano hawa ambao mmewapa milioni 10 kuwakopesha, badala wake wanunulie mashine ya kuzalisha juice, wanunulie cherehani, wanunulie mitambo labda pengine ya kutotolesha kuku, ili mwisho wa siku hata kama mtu akiamua kuondoka kwenye ule umoja, wengine watakuja kusaidiwa na baadaye wakawa wanakuwa na wakatengeneza kitu kikubwa zaidi. Niwahamasishe vijana, hakuna aliyezaliwa maskini wala tajiri. Umaskini na utajiri ni matokeo yetu sisi ya jitihada ambazo tunazifanya. Na mimi tofauti kati ya maskini na tajiri kwangu mimi huwa nasema sio kipato. Tofauti kati ya tajiri na maskini ni uwezo wa kufikiri sawasawa na uwezo wa kupanga sahihi na kutekeleza kadri jinsi ulivyopanga. Hiyo ndio tofauti ya tajiri na maskini. Kwa hiyo wote tungeweza, tunavyozaliwa wote tumezaliwa katika utupu. Lakini namna gani ambavyo mwingine anaweza kuwa kiongozi, mwingine hawezi kuwa kiongozi, ni fikra, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kupanga, uwezo wa kuamua. Tusiwe watu wa kuahirisha ahirisha mambo. Kila siku unasema nitafanya kesho, ninge, labda, namna, vitu kama hivyo. Kauli hizo kwa kijana hazitakiwi kabisa. Kumbe wakati wote yale ambayo tunayaona, maono, lazima tukidhi masharti na vigezo za kila jambo. Hata kwenda mbinguni, ndugu zangu vijana, lazima kuna masharti. Uongo kweli? Na kama unabisha, acha kutoa sadaka tuone kama utaenda mbinguni. Na kama unabisha, acha kwenda kanisani au msikitini. Si ndio masharti ya? Ili uweze kwenda mbinguni, mahala pema peponi, lazima kuna masharti. Lakini pia Mungu huyu huyu. Kwa hiyo kumbe hakuna kitu duniani ambacho utafanikiwa bila masharti. Sharti la kwanza la fedha ukiipata, uipangie matumizi yaliyo sahihi. Lakini pia katika kupanga matumizi usitumie yote, uweke ufanye savings. ABC oye. Si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku ukitumia fedha yote bila kufanya savings, maana yake hakuna fedha, haitaendelea, haitakuwepo. Lazima uweke mtaji. Ili uweze kupata kazi nzuri, sharti la kwanza ni aidha usome au ufanye kazi kwa bidii. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima ufanye kazi ili uweze kuzalisha fedha. Hapa kazi tu, si ndio? Kwa kumbe haya mambo yote yanaendana na masharti na vigezo. Kwa hiyo ukijiuliza, kabla hujamuuliza mtu yeyote kwamba mimi nimekwama wapi, anza kwenye nafsi yako kabla ya kumlaumu mtu mwingine. Ujiulize wewe umetekeleza nini uliojipangia kutekeleza ili uweze kujua. Kwa ndugu zangu, niwaache tu na jambo moja. Nafahamu mna mambo mengi ya kujadili, na mimi kwa sababu ni kijana, ninapokutana na vijana wenzangu nafurahi sana. Kwenye harakati huko tumefanya, kwenye masuala ya haki za binadamu, masuala ya siasa na masuala yote mengi tu ambayo ni mtambuka, tumefanya harakati nyingi sana. Lakini mwisho wa siku lazima kufikiria kuweza kuona harakati ambazo tunazifanya zinaleta matokeo gani chanya kwa nchi yetu, kwa watu wetu, kwa taifa letu, kwa moyo wa uzalendo. Tuweze kuangalia hayo kwa wakati wote. Na niwaambie tu kwamba katika hayo niliyosema, masharti na vigezo kwenye maisha yetu yote, masharti na vigezo ni mambo ya msingi sana ili tuweze kufanikiwa katika njia zote. Mheshimiwa mbunge anafahamu ili uweze kuwa mbunge lazima masharti gani uyatimize. Lazima kwanza, la kwanza kabisa uwe mtu mwadilifu na unayeaminika kwa watu. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la msingi kwa sisi vijana ambao tuna aspire baadaye kuja kuwa viongozi katika nafasi mbalimbali, na sasa tunazo tayari. Tuzitumie vizuri nafasi hizi tulizonazo.